Ibrahim Ajib alizaliwa katika mkoa wa Singida tarehe 12 Septemba 1998. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Uwanjani anatumia zaidi mguu wa kulia, ingawa anaweza pia kucheza kama winga wa kushoto, lakini kiasili Ajibu ni mshambuliaji wa kati. Baada ya kulelewa na mzazi mmoja, mama yake pekee, wakahama Singida kuelekea Dar es Salaam ambako ndiko alikoanzia maisha ya soka huku akishindwa kupata elimu ya sekondari. Ajib alijiunga kwenye akademi ya klabu ya Simba mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 13 na alichezea Simba Under 20 kabla ya kupandishwa kwenye timu ya wakubwa mwaka 2013 akiwa na miaka 17. Aliishi Simba kwa misimu minne na kuondoka akaenda kujiunga na klabu ya Yanga SC kwa mkataba wa miaka miwili ambapo ulimweka mpaka 2019 huko Yanga katika mechi 55 alizofunga magoli 46. Ajibu ni mtaalamu wa pasi za mwisho au assist, ambapo katika ligi ya Tanzania ameweza kutengeneza magoli 10 na kufunga magoli 4 mwenyewe katika klabu ya Yanga. Hadi sasa goli la Ajibu dhidi ya Mbao FC la Tic Tac ndilo goli linaloshikilia namba 1 katika nafasi Tanzania. Ajibu baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Simba sasa amejiunga na klabu ya Yanga, sasa amejiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa ishu inakuja baada ya Ajibu kujiunga na klabu ya Simba kutokana na ushindani uliopo katika klabu hiyo, inaonekana Ajibu kukosa namba katika kikosi cha kwanza mbele ya kocha huyu wa Simba aliyekuwepo Sven Vandenbroeck. Ajibu ni mchezaji ambaye kwa sasa inasemekana amerudishwa katika kikosi B cha Simba. Ukweli bado tunafuatilia, lakini tetesi za kuaminika ni kwamba Ajibu hachezi kikosi A na sasa amerudi kikosi B. Una maoni gani kuhusu hilo? Tiririka hapo chini kwenye komenti. Ibrahim Ajib alizaliwa katika mkoa wa Singida tarehe 12 Septemba 1998. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania.